Mafala wapo hawapo? Msifiche, msione aibu, msiogope. Mafala wapo hawapo? Kujua kuimba wapo hawapo?
Ngoja ngoja, asiende asiende, ngoja. Tuna appreciate, si ndio? Hebu makofi na nduru sasa. We. Kuja kuja Golani, kuja.
Times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 DB in KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future. On one interview. So bro, niko hapa na nani kwanza?
Your professional vocalist and songwriter, Mr. Young Future.
So hapo mwisho niko na nani?
Kwa majina naitwa JB, ndio majina yangu. Huyu ni msanii wangu.
Kubali sana. So nakuona kuna award wewe unaishika, wewe kama bodyguard ama fan?
Hapana, mimi siko fan.
Wewe ni manager.
Mimi ni manager.
Sana kubali sana. So labda nikuje kwa Young Future hapa nikuulize swali moja, vipi? Siku ya leo ulikuwa unaiandaaje wewe kama wewe?
Ya siku ya leo nilikuwa yani si unajua kawaida yangu, siku ya leo nilikuja kuchukua kitu.
Nakubali.
Ya, nilikuwa nimejiandaa kuja kuchukua kitu. Tunaona maunyama vile
So ukitoka nyumbani ulikuwa unajua kama hii award ni yako?
ya kutoka nyumbani. By the way, unajua kwenye mashindano kuna kile kitu ambacho mimi najiwekeaga mimi mwenyewe. Najua kuna kupata na kukosa. Sasa yote matarajio yote nilikuwa nayo, yani nilikuwa nimejiandaa, yani kwenye matarajio yote kukosa na kupata.
Labda ingetokea ukose wewe ungefanyaje?
Kukosa kama nilivyokuambia, mimi matarajio yote nilikuwa nimesharidhia, ningekosa ningepata, na ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha, kwa sababu wanakuambia si kubali kushindwa si mshindani, na ningekosa nadhani chances zingine zingekuja na ningepata kuwin hawa.
Si shindani. So labda unaweza kuambia audience pale umechukua award kama nani, kama I mean, kama category gani? Unaweza kuambia tu umechukua kama best artist, unachukua kama young, I mean, upcoming kama hizo, unaweza kuambia audience pale ili wajue pia.
Cha kwanza wanafaa wajue sijachukua hii award kama upcoming artist of the year. Nimechukua hii award kama the best male artist of the year 2024, sio upcoming.
2025 I mean.
2025, I mean, yeah, 2025, yeah. All right. 2025. So si upcoming, is not upcoming. Wenzangu kabisa ningependa kuwapongeza kwa sababu bila wao kunitia moyo na kucompete na mimi sidhani kama na mimi ningefikia sehemu kama hapa, kwa sababu tulikuwa kwenye mashindano na wao walinitia nguvu nizidi kuweka bidii, nizidi kuweka bidii, na nilipoweka bidii, bidii ikasaidia na ikakuja kuzaa matunda. So to be crowned as the winner of this award is part of my dream, na kama tunavyoona leo ni kwangu, kesho ni kwako. So sote tuungane kwa pamoja na tujue kwamba bahati kuangukia leo, ikimwangukia mwenzako leo, ujue na wewe kesho itakuwa yako.
Itakuwa yako.
Yeah.
Wow. So kama manager pale unaweza kuwa neno gani kwa msanii wako, unamwambiaje?
Kwa siku ya leo kwanza ni furaha kwa upande wetu ni furaha sana kupata zawadi, yaani tuseme zawadi kama hii. Zawadi kama hii kuipata kwetu ni furaha sana, na najua mambo itakuwa mazuri hapo mbele, sababu hapo tumeanzia hapo hapo mbele tutakuja zingine.
So kwa neno gani ili kuambia watu wa Secret of Future ambao waleta award kama hizi, unawaambiaje?
Nataka tu kuwashukuru tena sana sana sana, kuna waendelee ni hiyo kazi, so tuone kama Kakuma inaweza kuendelea mbele. So sababu leo ni kwa ndugu yangu hapo, kwa msanii wangu hapo, ni kijana mdogo sana, kesho utasikia kwa mtu mwingine hivyo. Tunataka kipaji cha Kakuma kiende mbele, hiyo.
So Young Future kwako ambao ni utawaambia tu watu neno la mwisho kukuhusu pia na kuhusu wasanii wa kambi, unaambia audience aje ili pia kuwapea motivation ambao wanawaangalia na kuwatazama na kuangalia kazi zenu nyinyi hapa kambi.
Cha kwanza ningependa watu waamini kwa sababu wao, sisi bila wao hatuwezi tukafika mbali, kwa sababu tume appreciate.
Mazuri ambaye alitoka hapa Kakuma, na vile japokuwa yuko ng'ambo, lakini bado anaendelea kufanya vizuri. Ya msanii huyu anaitwa ni Hamisi Damas. Award yake kutoka kwa Hamisi Damas. Ni msanii wetu ambaye amefanya vizuri mahali alipo huko nje ya nchi, amefanya vizuri. So hongera sana, makofi kwa msanii wetu.
Hujawahi niacha, na wameondoka wengi ila wamebakia, na hizi dhambi zangu za ujana bado nani
Nafikiri ukisikia hiyo ni ngoma yake inadundwa hapo, au vipi?
funza mengi, nabaki kwenye njia, na kuna muda kidogo nipoteze mani ukanivuta kando, na kuna muda nawaza ni
DJ. Sawa, nafikiri aliyeshikilia award atakuwa na speech kidogo ambaye labda ataiongea kuhusiana na msanii ambaye amewini. Kwa karibu.
Habari zenyu. Naona hapa award imeandikwa Beyond Borders, ikiwa na maana ni mtu ambaye ako diaspora, na kwa heshima tu ningeomba, siwezi kuwakilisha mtu ambaye ako diaspora alafu niongee Kiswahili. Naomba kidogo niongee Kizungu kama mtaniruhusu. First of all, I would like to say thank you very much for you delegates for this great award to our brother who is doing amazingly beyond borders or in diaspora. Is an artist who was raised here in Kakuma, and he started his music there in 2013. He discovered his talent through inter-school competition, and also he ventured into competing around Kakuma and also in Trans Nzoia County and Turkana County in general. Through his dedication, he managed to a major winner in Kakuma Got Talent Season 7. He's known as J. Chris, and his official name is Amisi Amas. He's doing amazingly, and if you can check some of his song, he's really representing Kakuma and of course underrepresented people outside the world. I would like to say thank you very much, Secret of the Future, for this great, amazing reward. This shows that you value talent, and also you're encouraging upcoming artists in Kakuma and also underrepresented community that their talent are valued. With dedication, ambitions, and courage, they can achieve greater things. And thank you very much also again for those of you who have come here to witness this great award rewarding ceremony. I'd like to say that Amisi continues to deliver hits after hits, and please, let's continue supporting him and let's continue supporting Kakuma music. Kakuma to the world. Thank you very much.
Makofi tena makofi. Ai, mbona sijaona watu wakipiga hata makofi, wakipigia wasanii amewini makofi. Kama basi uko hata na anga chifu pepe juu. Pepe anga chifu juu kwa ushindi. Pepe anga chifu juu kwa ushindi. Yep. Wow. Thank you very much.
Bro, ni aje?
Ah, poa sana.
So can you give us a brief introduction about yourself, umetokea wapi, your nationality, and what do you do for a living?
Good. By then naitwa Rex Kabiso. I'm a journalist by profession. Na pia mimi ni mwalimu. Natokea hapa hapa Turkana County. Sitaki niseme mambo ya natokea hapa hapa Turkana County, Kakuma Ward.
Wow, so hapa kwa Awards the Secret of Future, uko hapa kama nani?
Hapa niko hapa kama mwakilishi wa one of the artists ambaye aliweza ku win Beyond Borders Award, ambao ni msanii ambaye anafanya vizuri sana akiwa nje ya Kenya, tuseme nje ya Afrika. Ni msanii ambaye tunamjua sana akiwa hapa kambi, kazi zake nyingi zinafahamika. Anajulikana kama vile Hamisi Amas, lakini almaarufu kama vile J Chris.
Wow.
Kwa wale ambao mfahamu, labda aliimba song kama vile Call Me Now na pia aliimba song kali kabisa featuring Smart Jaba.
Ambaye anajulikana kama vile Toto.
Nakubali sana. So mkononi na kuna award.
Niko hapa kumwakilisha.
Labda kutuambia so hiyo award amechukua kama nani yeye?
Vizuri sana. Hii award hata ukiangalia hapa imeandikwa Beyond Borders, Best Upcoming Musician in Australia. Huyu ni msanii ambaye alitoka hapa hapa Kakuma. Hakuacha mziki lakini alianzia mziki hapa. Alipofika bado Australia ameendelea na mziki na anafanya vizuri vizuri sana. Hata sasa hizi kuna kibao chake ambacho kinatamba sana kama vile Moyo Wangu. Ningependa hata uende pale YouTube tukimaliza interview pale uende kucheki mziki wake.
So labda unaweza kuambia wasanii wa kambi nini?
Wasanii wa kambi ningependa kuambia kwamba mziki ni safari ambayo inahitaji dedication, ambayo pia inahitaji uwe na courage, na first of all unafaa pia kuwa na ambition kama msanii, na kikubwa zaidi ni kwamba mziki ama umaarufu haukuji ghafla. Una take in sana miaka nyingi sana ya uimbaji, miaka nyingi sana ya kujifunza pia, manake kila hatua katika usanii ni kujifunza. Na pia ningependa kuambia wasanii wa kambi labda tuwe wepesi wa kujifunza kutoka wale ambao waliofanyikiwa, kwa sababu unajua usanii ni kitu ambao ni fani sana. Unaweza kupata umeanza mziki labda miaka 10 iliyopita, lakini mtu ambaye alianza juzi anakushinda wewe. Kwa nini? Huyu mtu ambaye alianza juzi labda ni mtu ambaye anakubali kulearn, anakubali kucorrectiwa. Kitu ambacho nimekigundua hapa kwa wasanii wetu wa kambi ni kwamba we are not ready to learn. Unapata kwamba msanii anataka ajibanie yeye. Hata wale wasanii wakubwa ambao unaonaga Diamond Platnumz akina Mbosso wakitoa hit wale wanaandikiwa bana. Kwa hivyo wasanii wapo, unapata mtu ananangana nenda studio peke yangu nifanye, tushirikiane, wasanii washirikiane na walearn pia. Alafu cha mwisho zaidi wasanii wasome mziki pia. Saa hizi mambo badilika sana. Unapata kwamba saa hizi bana, si lazima uende shule, kuna YouTube pale, nenda pale uangalie. Kuna wasanii wengine ambao hawajui wanaimbia kwa kigani, hawajui notes zao. Sasa unapata utunzi wako utakuwa vipi? Kwa hivyo tukue ready ku learn na tukue ready kuwa corrected. Mtu akwambia I go correct, usifeel, but don't feel bad. I take it as a challenge, work on it, alafu next time ukikuja utakuwa bora zaidi. Yeah.
So kama Secret of Future ambao unatoa hizi award unawaambia nini pia?
Kwanza ningependa sana kuambia mnafanya vizuri sana. Secret of Future mnafanya vizuri sana. Maanake ukiangalia sanaa haswa haswa creatives hapa kwa kambi ni kama wafadhili wengi huwa hawaichukulii serious ama hawaja invest sana katika sanaa. Hata ukiangalia enzi hizo tulikuwa na AWF ambaye alikuwa anajituma kuja na Kakuma Got Talent, lakini ni kama wamesitisha, na ndio maana tunashukuru sana Secret of the Future, manake wanazidi kutukumbusha kwamba hapa pana vipaji na hivyo vipaji lazima viinuliwe kwa mambo kama haya. Leo tumekuja kushuhudia award ambayo ni jambo la kufurahisha sana. Kambi kwa muda mrefu hatujapata msanii ambaye anapewa award. Na leo tuko naye best artist, inampea moyo, inapea pia yule mwingine moyo ambaye ako pale angependa labda kuwa msanii, lakini anasema kambi hakuna usanii, kambi hakuna faida. Leo amepata award, kazi nzuri sana. Muongeze pia, muongeze pia,
Lazima next year vitu vitaongezeka.
Muongeze pia. Alafu cha mwisho zaidi ni kwamba wa expose wasanii wetu. Hata muda mwingine mnaweza mkasema chukua wasanii wawili wapeleke hata Nairobi, wapatane na wasanii wakubwa, wakae nao hata wiki 2, wa learn from them. Wakija hapa watakuja kuelimisha wengine na muziki wetu wa kambi utakuwa unapanda. Lakini kwa hichi kikubwa, sijawahi ona kampuni ama organization ambayo inajituma sana kwa vijana especially in music kama vile Secret of the Future. Mnafanya kazi nzuri sana. Waga nafuatilia sana interview zenu pale, naona vile mnainua vijana, that's amazing. Nasema hongera sana, muendelee na huo moyo.
Wow, so labda mtu akitaka kujua wewe zaidi, maneno gani mawili ambayo unaweza kuambia watu ama audience pale na wakuelewa kabisa 100%?
Ukitaka kunijua zaidi, acha niangalie kamera pale. Ukitaka kunijua zaidi, mimi si mwongeaji. Mimi si mwongeaji. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda kusikia sana. I am more into a listener than a talker. Ukitaka kunijua zaidi, mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza kuliko kuongea. That's me.
Nakubali sana. Thanks for your time. I appreciate that.
Asante, asante.
Yeah.
Hata tuoneshe bana, hii ni award. Hii ni award kabisa. Hii ni award kabisa. Tunaona jina hapo imeandika Hamisi Damas. Huyu ni msanii ambaye ako Australia. Jina yenyewe inatisha, Australia.
Nakubali sana.
Yo, kuna Young Bad vibe.
So Young Bad, nafikiri tuko hapa leo kupeana awards za Secret of Future ambazo ni Best Artist of the Year. So nafikiri ulikuwa hapa kama nani kwanza?
Mimi nilikuwa hapa kama hapa, nilikuja kama msanii yani. So nimekuja kama msanii cause kulikuwa na performance ya wasanii na awards. So mimi nilikuja kama msanii. Yeah.
Nafikiri kwenye hizi award wewe kuwa kwenye competition hadi wapeana hizi award. So nataka kuuliza swali moja, wewe unaweza kutaka in next year pia ujoin the competition?
Yeah. Naweza penda ni join pia. Yeah. But kama awards zitakuja, zisikuje kama hizi. Zikuje tu awards Kama venye tunazaona awards zingine waga zinapeana. Pia sijasema hii ni mbaya, si mbaya, but ni nzuri, but so unapata hii award vile imekuja inatumia si wasanii ambao bado tunaanza. Kama unapata award inaletwa, mna compete, lakini wanakwambia
Wanaangalia voting.
wanaangalia eti achana kabla ya vote, sio hii award ililetwa, unapata wanaangalia mwenye iko na comments nyingi, likes nyingi, so walichukua hao watu ambao wamewin hizo competition za Secret of Future.
Wanaangalia fans, wanaangalia fans.
Sasa unapata sisi wengine nimewahi jaribu kuingia kwenye hiyo competition, so ilikuwa ngumu sana cause unapata sijakuwa na fan base hiyo kubwa, so wanaangalia comments, likes, so hawaangalie tu wewe unajua kuimba vizuri ama nyimbo yako ni nzuri, hapana, wanaangalia hizo likes na comments. Sasa unapata sisi wengine bado, so tukiingia kwa hizo competition tunaanguka.
Chini sana.
Ndio maana nasema nataka zikikuja zisikuje kama hizi, zikuje tu mwenye zikuje best song of the year, EP of the year, best artist of the year, ya vitu kama hizo.
Na ma upcoming pia ambao watu wanaingia kwenye game.
Best upcoming of the year, yeah, artist of the year, vitu kama hizo, yeah.
Wow.
Yeah.
So let's say in terms of competition now. Hapa wasanii wote waliperform, lakini haikuwa vile competition sana.
Yeah.
Lakini tutoe mfano labda hapa wasanii ambao waliperform hapa ilikuwa ni competition. Msanii yupi ambaye aliperform hapa akasema huyu jamaa performance yake imekill sana, iko na vibe kubwa, hata ingekuwa competition labda angenishinda mimi?
Kuna jamaa aliperform hapa, sema simjui jina, ila aliua ngoma yake ilikuwa inaitwa Kaa Nayo, ilikuwa ni hip hop, aliua sana.
So jamaa tuseme ingekuwa competition huyu jamaa angekuangusha kabisa.
Angeniangusha.
So uko sure kweli au bora hujaamini ka?
Ingekuwa ni competition ya wanaangalia performance. Performance yake ilikuwa kali. Ingekuwa ni competition ya performance angechukua. Yeah.
So msanii yupi ambaye aliperform hapa siku kwa sababu jamaa ameboa kabisa? Hata tuseme ingekuwa competition jamaa ungemfukuza kwa stage.
Unajua mi bado ni msanii mdogo, so siwezi kusema eti huyu ndo aliperform vizuri au kuperform vizuri, but kila mtu aliperform kulingana na uwezo wake na akili yake ya usanii mahali imefikia. Yeah.
So unaambia nini Secret of Future ambao wameleta hizi awards kwa leo? So waendelee, wafanye kitu kizuri, ama kuna vitu ambavyo wangeboresha ili kufanya hizi awards zikuwe best zaidi?
Kitu cha kwanza shukuru Secret of Future so kwa kutuletea hii TV na kwa kuleta hizi award pia. Ni poa, si kitu mbaya, ni kitu mzuri, inatusaidia sisi. So kama sisi tunaanza kuonekana leo kwenye ma interview ni kwa sababu yao. So napenda next time waboreshe tu. Waboreshe, kazi ni nzuri, waboreshe zaidi.
So neno moja kwa fans wa kambi na wasanii wa kambi ambao wako hapa, ambao hawako hapa, unawaambia nini ili kuwapea motivation waendelee na kazi hii, wasishuke kabisa kwa wenye viwango?
Kitu ambacho mimi nazaambia watu wa kambi, wasanii wenzangu, mashabiki, familia yangu, so tuendelee kusapotiana. So tuendelee kusupport ya ngoma yetu, bado inasumbua mtaani huko. So kama huja join challenge, nenda challenge sasa iko on TikTok inasumbua. So sio wao peke yake, vitu ni vingi vinakuja. Niliwaambia ni mwanzo tu, hiyo hata sio kitu, kuna vitu vinakuja ni moto.
Nakubali sana, mimi mwenyewe kwa ni fan wako sehemu fulani, kwa sababu naona kazi yako ni nzuri sana, unafanya vizuri kwa upcoming ambao wanakuja hapa kambi. So labda fans wako ambao wako hapa ama ambao wasiokuwa hapa, unaweza kuwaambia nini ili kuwapea motivation wazidi kufuatilia kazi zako, pia wazidi kuwa fan wako? Unajua kuna ile fans anaweza kuwa ni fan lakini kuna muda anakuponyoka anaenda kwa mtu mwingine. So unawaambia nini ili wastiki upande wako peke yake?
So kitu ambacho mimi nawaambia, mimi sio mzee wa kubahatisha, mimi ni mtu ambaye nafanya kweli, so waendelee kunisupport. So sio wao peke yake, ngoma nyingi zinakuja na ni kali tu. Yeah, support yao ni muhimu, inahitajika zaidi.
Self, unatokea wapi, your nationality and what do you do for a living?
Yo, I'm South Sudanese by nationality. So I'm living here in Kakuma as a refugee. You know? So I'm doing dancehall. I'm doing dancehall as my category in music.
Wow, so labda niulize swali moja, when do you starting this career? Labda nikwambie kitu gani, which thing is inspiring you to be a musician?
You know, these things, there's something I feel inside me since I was young. So the time I was young, I used to sing some small verses. So from that time, when I was in my secondary school, so I feel like to do that music because I feel it inside me. So I feel like I can do it officially. Yeah, that is how I inspire myself.
Wow.
Labda niulize swali moja in real life now. Wanasema kuwa which life advice will give people to inspire your fellow artists and refugee?
So my message to all the people out there. So I just want to say this music is something cool and something good.
Haya haya, wacha nifunge na penalti.
So keep on believing on yourself and make sure everything you do, you believe on it. Yeah.
Haya, stage ni yako.
Believe on yourself, believe on yourself, exactly.
Can you mention to us some challenge that you're facing in music career?
Yeah, in music, I face a lot. Yeah, I face a lot, but I just keep my heart strong because I know one day I will make it. Yeah. There's many things that you can face. Like you can face the financially. Yeah, you can get a financial problem, like going to studio, it's too hard for you. But you can't, you keep on trying so that you know you risk on yourself, so that you know one day you will make it and one day you will succeed on your life.
You can tell us some of the achievement that you get in from music or from other things, but especially in music. Eh? In Kakuma Refugee, we know that in Kakuma Refugee Club we have a lot of challenging, but there is also some achievement that people getting. Sindio? You can tell us some of the achievement that you getting in the music career.
I can say exactly. So from the time I start my music officially, I fought through a lot of many things. But on 2024, I don't know, it was 2024 November, 2024 of November, I was announced as the best songs of the year. I was given best song of the year by the song called Winner, title Winner. Yeah. So I was given the best song of the year on that day. Yeah, that is the achievement I get. But now I still moving on. Yeah, I'm getting some more other items.
Okay, last word to the fans or audience that they supporting you to this career of music.
So what I want to tell all people out there, so keep on believing on yourself. As you face a lot of many things, just keep on believing on yourself. Because one day, believe on yourself, like one day you will make it. One day you will succeed in life. Yeah, that is the only thing that I will give you.
Okay, thanks for your time. Ndani hapa hivi.
Bello.
So Bwelo, labda unaweza kuambia audience pale ambao wakufahamu zaidi, wewe ni nani, umetokea wapi na kitu gani unajishughulisha nayo sana hapa kambi?
Okay, kwa watu wananijua mimi ni Bello tu. So mimi ni Bello 64. Yeah, hiyo ndo name. So mimi najihusisha na basketball na music peke yake. Yeah, ni hivyo tu.
So kupitia hizo career mbili, basketball na music, gani ambayo na uko passionate nayo sana, sema hii kitu itanitoa ama itanipeleka mahali?
Okay, as we know, mtu ajui kwenye maisha inaenda, unaona? So ukiendelea kufocus na njia moja, huwezi jua kesho itakupeleka wapi. So na focus na yote mbili, like mchana ikifika mchana napea basketball time, then ikifika usiku najipea time ya kufikiria music. So ni hivyo.
So labda nikuulize swali moja, ufikirie kwanza kwa upande wa music, eh? Upande wa music uko na role model ambao unamfuatilia sana katika kazi zake.
Yeah, niko naye.
Tunao kuambia tu pia sisi tujue Bello huwa anafuatilia nani sana.
Ah, niko naye ni msanii wa Marekani but ashakufa. Yeah, ashakufa.
Ni nani huyo?
Anaitwa King Von 64. Yeah, King Von.
So huyo ndio role model wako. So ukiangalia kazi zako ambazo unafanya na yeye zinaendana ama wewe unaenda njia yako?
Zinaendana vizuri sana. Yeah, zinaendana.
Wow. So unajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye kwa upande wa usanii lakini?
So, kipande usanii, okay. Siwezi tabiri but kulingana na nguvu yenye naweka, baada ya miaka 2 nitajikuta mahali ambapo nitakuwa tofauti na hapa kwenye niko leo.
Tunafikiri hapa tumekuja kuangalia hizo awards na Kakuma Music ya kama Kakuma Music to the world, I mean. So ukiangalia next year unafikiri tutakuwa competition zingine. Na wewe ni msanii pia unafanya basketball. So kwa upande wa usanii, vipi utajoin another competition ama bado hautaingia kabisa?
Unajua once ukiwa msanii, which mean you are ready to compete. So siwezi sema siwezi join, but endapo chance itatokea pia, unajua we ni msanii tu unafanya kazi yako. You never know ni nani anakuangalia. So wale wenye wanakuangalia ndio watakuweka hapo hivyo. So yeah. So kimimi hiyo chance ikitokea, yeah, nita appreciate tu.
So let tuassume kama umeingia kwenye competition. Ukiangalia kwenye competition ikiingia, vipi utachukua award ama utafeli?
Okay. Kulingana na vile najijua, nitachukua.
Namba ngapi?
Nitachukua number 1.
Nakubali sana. So, ni swali moja upande wa wasanii ambao wako hapa kambi, ambao wote wanaimba kabisa. Ni msanii yupi ambao unamuogopa sana? Ukisema eti in terms of competition, kwa sababu jamaa akiingia kwenye competition atapewa ugumu sana mimi kuchukua award.
Okay. First of all, ukiongelea wasanii, siwezi ongelea wote cause tunaimba categories tofauti. Labda niongelee marappers na drillers. Na nikiona mtu akunipea ugumu hakuna.
Wote unawatoboa.
Wote nawatoboa bro. Unajua mashabiki ni kama vile sijui tutasema ni nini cause ni kama jua yani, wako na wewe leo, akitoka tu na wewe hapa ako na mimi. So ni hivyo.
So mashabiki wana mama leo kwa wewe, kesho kwa mwingine.
Yeah, ni hivyo tu, washabiki wanahama, wako na wewe, wako na mimi, so ni hivyo, wanasupport kila mtu. So inategemea tu na hiyo support na connection mtu ako nayo.
Wow.
Yeah.
So labda unaweza kuambia sasa mashabiki wa kambi nini ili wakuwe na imani na wewe katika kazi zako za muziki?
So mi kitu naweza sema tu kwa wasanii wa washabiki wa kambi, kitu naweza sema tu si kwa mimi peke yangu, kwa kila msanii kitu tunahitaji ni support. Support yao ndio kila kitu, unaona? Tu bila support yao hakuna mahali tutaenda, tusidanganyane. Hatuwezi kuwa support mimi ni msanii, ni support msanii, mashabiki ndio wengi. Tutasupportiana yes, at the end of the day hakuna mahali tutaenda bila mashabiki. Yeah, so mi kitu naweza ambia tu mashabiki waendelee kutu support. Though kazi haiendi poa kulingana na management pia na situation, but pia sisi tuta work hard tujaribu kuimprove. Yeah.
So mafans wako na audience yako ambao wanakubali wewe unawaambiaje pia?
Naambia tu waendelee ku keep up your spirit. Mi kaa mimi kaa Bello. So upande wa drill lovers, endelea kuwapea burudani wanahitaji.
Sawa. Nakubali sana, thanks for your time.
Yeah.